Wow, Mtanzania ambaye umekuwa rafiki sana wa kuitizama TV yetu ya Dream TV, naamini unaburudika na una enjoy vile ambavyo vinaendelea kwenye TV yetu. Hakikisha wewe unaingia huko na kutizama mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakitupiwa kwenye TV yetu. Ni mwezi wa wapendanao, watu wanaenjoy sana huu mwezi kwa sababu ukimpata yule anayekupenda, wow, na ujue kwamba yeye anakuwa anakuangalia wewe tu unafanya kitu gani na anakusapoti. Unajua kwenye upendo ni pale ambapo sio mapenzi tu kama ambavyo wengine wanafikiria, lakini ni vile ambavyo yeye atakufanya kila siku basi uwe mashallah, uwe ni moja ya mtu ambaye hauna stress, kwa sababu yeye anakufanya muda wote uonekane wewe unashamili, uonekane unafanya kazi zako vizuri na maisha yanaenda sawa. Ni mwezi wa Valentine, ni mwezi wa kuhakikisha kama pendo lako lina migogoro, pendo lako haliendi sawa, basi inabidi kutafakari, alafu mweze kuhakikisha kwamba mwezi huu basi pendo lenu linadumu. Kwenye yale matatizo, changamoto za hapa na pale mnazisolve, alafu mnaishi vyema kabisa. Sasa hii leo ni kwambie tu, upendo unajengwa na vitu vingi. Upendo hautakiwi kuyumbishwa yumbishwa kwa wale ambao wanapendana. Upendo unahitaji pia kuheshimiana. Upendo unahitaji pia kuweza kusapotiana, kuvumiliana pia kwenye changamoto za hapa na pale. Basi hayo yote yanatakiwa. Sasa kuna watu ambao wanajiuliza hii sikukuu ya wapendanao ni ina lengo gani hasa? Lengo kubwa ni kwamba watu waishi kwenye upendo ambao utadumu milele na milele. Hata kwenye vitabu pia vimeandikwa kwamba mtoto wa kiume, mtoto wa kike pia watawaacha wazazi wao, alafu wataungana hawa, watakuwa kitu kimoja, mwili mmoja, kwa maana tayari hapo wanadumisha kitu kinaitwa upendo. Sasa sikukuu hii ya Valentine, sikukuu ambayo watu wanaichukulia kitofauti zaidi kwamba wafanye vitu ambavyo vitawapendeza watu wengine na watu wengine pia waige mifano kutoka kwao na wajifunze mambo mbalimbali kuhusiana na upendo. Kuna watu ambao wanafikiria tu bwana, siku hii ya Valentine basi ni siku ya kuweza kutoa zawadi sana, sijui surprise za kutosha, lakini kumbe mtu mwingine anaweza akakaa tu na mwenzake yule ambaye anampenda, wakakaa wakajadili. Okay, kwa hii leo tuelezee neno Valentine au siku hii ya wapendanao. Siku hii ya wapendanao inahusiana na upendo pamoja na mapenzi kama ambavyo nilizungumza hapo awali. Na asili yake bwana, hii Valentine inatokana na taratibu za kihistoria za kanisa la Kikristo. Umeona bwana, kama ulikuwa ufahamu basi mimi nakufahamisha. Na tamaduni hizi za Kirumi pia lilizaliwa jina la Valentine ambaye alikuwa kuhani pia wa Kikristo wakati wa dola ya Kirumi. Hivyo ndivyo ambavyo neno hili la Valentine lilivyozaliwa hadi hii leo. Basi watu wanasherehekea kwa kiwango kikubwa kwa kudumisha zaidi masuala ya upendo. Sasa hadithi maarufu inasema kuwa mtakatifu huyu Valentine aliishi katika karne ya 3 BK. Naamini mtazamaji hapa unaelewa mtu aliishi karne ya 3 BK. Wakati huo mfalme Claudius huyu wa pili alipiga marufuku kabisa kabisa ndoa kwa askari wa dola. Kwa maana bwana askari hao walipigwa marufuku wasiwe na ndoa kabisa. Sasa sijajua kama ingetokea hii leo watu wakapigwa marufuku kwa maana ya askari Wakapigwa marufuku kutokuwepo na ndoa, ingekuwaje? Lakini kwa saizi tunaona askari wana ndoa zao na wanadumisha upendo. Hata hii Valentine basi unakuta wanasherehekea vizuri na maisha yanaenda sawa bini sawia. Marufuku yeye akiamini kuwa wanaume wasio na wake walikuwa askari bora zaidi. Yeye ndo lengo lake hilo ambalo yeye aliamini kwamba huyu askari asipokuwa na mke wake basi atakuwa bora, kwa maana ya kwamba atafanya kazi zake kwa weledi, asiwe anafikiria tena kuhusiana na ndoa ambayo anayo kwa sasa. Lakini kwa sasa unaona kwa sababu askari muda mwingine wanafanya kazi zao, lakini wanapata muda hata wa kwenda nyumbani kuona watoto, ndoa yake inaendaje, na wakajadiliana. Lakini zamani hiyo ilikatazwa kabisa kwamba huyu alipiga marufuku akiamini kwamba anavyopiga marufuku basi askari wake watakuwa bora katika utendaji wao wa kazi. Sasa Valentine yeye alikiuka sheria hiyo kwa kufungisha pia ndoa kwa siri. Muona vitu kama hivyo ambavyo yeye alivifanya, akiamini katika umuhimu wa upendo wa ukweli, upendo wa kweli. Yeye aliamini hivyo, lakini kwa saizi tunaamini kwamba upendo wa kweli ni upendo ambao hauna vikwazo vingine, sijui umfungishe mtu ndoa kwa siri. No, watu kabisa saizi wamechumbiana, wanapendana, basi wataenda kwenye nyumba za ibada, mwisho wa siku wanafungishwa ndoa kwa hadhara. Hata hadhara yenyewe inafahamu kwamba kweli hawa tayari washakuwa mwili mmoja na wanapendana. Lakini zamani hiyo ilikuwa ni shida sana na mambo yakawa hivyo. Lakini ni kukumbushe tena, hii ilisababisha kukamatwa kwake na kuuawa mnamo Februari 14. Hivyo siku hiyo ikawa ya kumkumbuka zaidi huyu Valentine. Kwa hiyo yeye alishikwa kwa kukiuka hizo sheria, mwisho wa siku basi akauawa na ikawa ni kumbukumbu kubwa kabisa ya hii Valentine. Lakini baadaye tamaduni za Kirumi pia kuadhimisha mapenzi kama vile sherehe za Lupercalia, sherehe hizo zilijulikana, lakini zilichanganywa na maudhui au maadhimisho pia ya Kikristo, na hatimaye Valentine ikawa ni siku ambayo ya kusherehekea upendo wa kimapenzi, urafiki na mahusiano karibuni duniani kote. Basi siku kama hii wao wanaitambua kwa kuona hiki kitu mbona ni kizuri na kiendelee kudumishwa. Kwa hiyo mimi nakuhakikisha kwenye jambo lolote ambalo unalifanya na mwenzako, awe ni mke wako, basi muonyeshe upendo. Unajua kwa saizi mimi huwa najiuliza maswali mengi sana. Watu wanajiuliza ndoa sijui zinasumbua, lakini zinasumbua hizo ndoa, ukiangalia hakuna upendo ndani yake. Labda kuna vitu fulani fulani tu ambavyo mtu alikuwa anavihitaji, pengine ni mwanaume au ni mwanamke, lakini pale ambapo watu watadumisha upendo zaidi, alafu mambo mengine ya ziada, ndivyo ambavyo unakuta upendo unazidi kudumu, na mwisho wa siku watu wanaenjoy kwenye maisha, wanakuwa na familia, na familia pia inafurahi uwepo wa wale wazazi wawili. Kwa hiyo ni kusitu wewe ambaye umebahatika kuwa na mwenzako na mnapendana, basi muonyeshe upendo. Upendo hudumu na upendo hukuza pia hata maarifa, upendo hukuza uchumi wenu. Kuna vikwazo vya hapa na pale, lakini mwisho wa siku mkiweka hivi vikwazo, bwana, kupendwa zaidi. Hakika Valentine Day inaenda sanjari kabisa na watu ambao kiukweli inabidi waweze kuitwa kwa jina hilo zuri kabisa la upendo. Kumbuka Dream, sisi tuna kopa la thamani. Je, kopa lako la thamani hii leo unalielekeza kwa nani? Mwingine atasema kopa langu la thamani nalielekeza kwa rafiki yangu, na ndivyo ilivyo kwamba kuna rafiki, kuna mpenzi na watu wengine pia ambao Wewe unaamini kwamba hii Valentine inawahusu wao. Endelea kuonyesha thamani, kopa la thamani kwa yule ambaye unampenda. Mimi naitwa Brown Tinda. Enjoy.